Hello guys. Mnafikiria wanawake wanaenjoy sana kuwa independent au wanaenjoy kufanya kazi sana, kujituma? You think it's something women enjoyed? Hii kitu ambayo mnaona sasa hivi wanawake wanajituma inasababishwa na vitu viwili vikubwa. Cha kwanza, mateso ambayo wameyaona kwa wazazi wao, mama zao, na mateso ambayo wenyewe wameyaona kwenye mahusiano yao na ndoa yao, ndio yamewafanya waamke. Hakuna mwanamke aliyezaliwa akatengenezwa kuwa masculine. No, this masculinity it comes from home, tulikozaliwa na kulelewa. Then inakuja tena, unakuja unaikuta huku. Mwanaume anasusa kulipa ada ya watoto. Mwanaume anasusa msile. Mama utakaa ndani unaenda kuchacharika. Na ngoja nikwambie, mwanamke akiamua kufanya jambo lake analifanya vizuri na ukubwa. Na mkono uko hapa. Na wanawake wengi akili tunashukuru mashallah. Mwanamke ukituliza akili ukaacha mambo ya mapenzi yako kutekateka, ukaacha mambo ya hisia ukafocus, pesa unashika. Mbona pesa utashika? Ukishika tena ndo mnaanza kuita feminist. Mnaanza sijui kuita majina yenu mnaoita. Ukisha mpa mwanamke wako jukumu lako afanye, kulipa ada, sijui kukujengea, sijui kufanyaje, niko hapa kukwambia never in her life she'll become humble. Hata kama kuna mtu anakwambia anafanya anakuwa humble, aseme ule ukweli wa moyoni. Mwanamke tukikupa tutakwambia, tutakusema. Nimekupa, nilifanya, ninafanya, mimi ndo napeleka watoto shule, mimi ndo hii nyumba inakula ni kwa sababu yangu, hamna kazi yote unaofanya hapa ndani, tutakusimanga. Kuna ego humu ndani inanyanyuka, inanyanyuka kabisa, inasimama nga. Sasa kama utakuwa na mtu kwenye mahusiano then ukaacha kufanya majukumu yako kama mwanaume, ukamfanya yule mwanamke ndo awe hicho kichwa, be ready. Tutakupa depression, stress, tutaongeza na anxiety kidogo, ulevi, kushinda baa, tutakutesa. Simama kwenye jukumu lako. Wanawake tuna tabia ya kuheshimu mwanaume ambaye anajiheshimu na anasimama kwenye nafasi na mwenye sauti. Chini ya hapo tutakupa mchanganyiko wa magonjwa yafuatayo: stress, depression, pressure, magonjwa ya akili, ulevi, kukata tamaa, kufilisika na kuzurura. Goodbye.